Wewe boss. Wewe. Aya. So leo tumetembea hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Maendeleo ya Changamwe, maendeleo ya Mombasa, maendeleo ya Pwani ni ya muhimu sana. Nimekuja hapa kwa sababu tuko na program ama mradi wa affordable housing. Wananchi wengi Kenya, hasa wananchi katika miji mikubwa kama Mombasa, wanakwama ndani ya slums kwa sababu pale nyuma hatujakuwa na mpango mzuri wa mambo ya ujenzi wa manyumba Kenya. Sababu hiyo ndio tumeweka program ya affordable housing hapa Changamwe, hapa Magongo, hapa. Saa hizi tumeanza kujenga nyumba 2,100 ya wananchi wa hapa Changamwe. Nyinyi mutapatiwa hizo manyumba muweze kuishi mahali ambapo pana heshima na maji. Na safari hii hamuendi kuishi pale kama wapangaji wa manyumba, munaenda kuishi pale kama wenyewe. Tumekubaliana? Na sio hapa Changamwe peke yake. Hii Mombasa County tumeweka taratibu na mpango wa kujenga nyumba 20,000 Mombasa County hii katika phase 1. Hii ya hapa kwenu Magongo inaendelea, ya kule Nyali inaendelea, ya Kisauni ndio hivyo, ya Likoni ndio hivyo, kwa sababu tunataka kuondoa mambo ya slums katika taifa letu la Kenya. Wananchi waishi makao yenye heshima, yenye maji, na wananchi wasio wapangaji wawe wanalipa mortgage ili hizi manyumba ziwe zenu. Tumeelewana watu wa Mombasa? Ndio nimekujia hiyo program ya kwanza. Program ya pili nimekujia hapa ni mambo ya barabara. Barabara lazima tujenge. Mimi niliwaeleza ya kwamba ile barabara ilikuwa imeharibika ya kutoka Mombasa. Munaona pale Makupa tumetengeneza iko sawa sawa. Tumekuja tumeweka exchange ama interchange hapa Changamwe. Tumeweka interchange ingine pale Miritini. Jumatano mimi nakuja kuanzisha ile barabara ya kutoka Jomvu kwenda Bonje kwenda mpaka Mariakani. Mimi mnanielewa? Kwa sababu hii Mombasa, wakati tunabadilisha Kenya, hatutaki Mombasa ibaki nyuma. Lazima itembee sambamba na taifa letu la Kenya lile lingine. Changamwe, mnanielewa? Jambo la tatu, najua ya kwamba Mombasa hii saa zingine tuko na matatizo ya stima. Sio wote wako na stima, na saa zingine stima inakatika kiholela. Sababu hiyo, hii Jumatano tena tunakuja kuanzisha transmission line ambayo itaunganisha Nairobi, iunganishe Mariakani, iunganishe mpaka Dongo Kundu hapa. Tumeweka kandarasi ya bilioni 6.5 kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa inapata stima zaidi, ndio kwa sababu tuweze kusukuma viwanda zaidi, kwa sababu ili viwanda ziweze kwenda mbele lazima tuwe na umeme wa kutosha. Mnanielewa watu wa Changamwe na Mombasa? Jambo la nne, hii Dongo Kundu ambayo tumeongea miaka nyingi, Dongo Kundu Special Economic Zone ambayo tumeongea miaka nyingi, sasa tumepata waegezaji wa kujenga viwanda.
Ijumaa hii hapa katika poti yetu ya Mombasa tunakuja kuweka sahihi na benki ya Afri Exim Bank pesa shilingi bilioni 30 ya kwanza ya kuanzisha miradi na viwanda Dongo Kundu, ndio vijana wa hapa Mombasa wapate ajira, tuondoe uchochole, tuondoe umaskini, tupange ajira ya vijana wa Kenya, tukianza na Changamwe na Mombasa. Mnanielewa wangwana? Watu wa Mombasa mnanielewa? Mimi niliwaambia ya kwamba nikikuwa rais, ile mambo ya operation ya port ilikuwa imepelekwa Nairobi, nitarudisha Mombasa. Na hiyo nilifanya mara ya kwanza. Mara ya pili sasa, haitoshi operation ya port peke yake kusukuma Mombasa mbele, lazima tuongeze viwanda, na ndio sababu hiyo Ijumaa sisi tunakuja kuweka sahihi hapa pesa ya kuanzisha viwanda hapa Dongo Kundu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba poti ya Mombasa inakaa kama port zingine za kimataifa sehemu zingine za dunia. Changamwe, mnanielewa? Jambo la mwisho, tulikubaliana na nyinyi na niliwaambia maneno ya ardhi, mashamba ambayo imesumbua pwani miaka yote. Watu wa pwani wakawa maskwota, watu wa pwani wakawa hawana title deed, hawana makao, hawana chao. Mimi niliwaambia hilo tatizo tutalitatua. Sasa basi, tumekwisha kubaliana na viongozi wenu akiwemo Ali Hassan Joho hapa ambaye ni waziri wangu sasa, akiwemo ndugu yangu Salim Mvurya ambaye ni waziri wetu sasa, akiwemo Spika Bwana Amason Kingi, wakiwemo magavana wote. Tumetoa pesa bilioni 1.5 kwa mambo ya kununua ardhi kutoka absentee landlords, ndio wale wanaoishi kama maskwota Mombasa hii na pwani, tuweze kuwapatia hati miliki badala ya kuwa maskwota, wawe wenyewe na wawe wenyeji, na hiyo ardhi iwe yao, na tuondoe uskwota, watu wa pwani waishi kama Wakenya wengine wanavyoishi. Kama hatua hiyo ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na hati miliki ya mahali anakoishi, leo hapa tunatoa title deeds 450 ya watu wa Changamwe. Kuna wananchi hapa wataenda nyumbani leo na hati miliki ya kwao, na nyinyi mliosalia pia, na nyinyi mambo yenu iko jikoni, na hivi karibuni tutarudi hapa tena mpaka tuhakikishe kwamba kila mwananchi anapata ardhi na anapata makao na anapata hati miliki, ndio tuondoe uskwota, Kenya isonge mbele na pwani isonge mbele. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Nataka mnisikize kwa makini bwana. Nasikia pale nyuma pwani walijihisi ya kwamba wako nje, walijihisi wamebaguliwa, walijihisi wamewachwa nyuma. Mimi nawahakikishia hii serikali ambayo Hassan Joho yuko ndani, ambaye Mvurya yuko ndani, ambaye Kingi yuko ndani, na hawa magavana wote, hii ya broad based ndio serikali ambayo itahakikisha hamutabaguliwa tena, hamutawachwa nyuma tena, hamutakuwa nje tena. Sasa mtatembea kama Wakenya wengine. Tunakubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wanasema tuendelee. Basi Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja na title deeds ya ndugu zetu. Wacha.